Leo tunacheza leo mengi, huwezi kuamini kama hawa ndio msichana wale waliokuwa sasa hivi. Bwana msichana wanapiga pasi. Bwana Kuluna huwezi kuamini kama ndio msichana wale. Basi Dickson Mwakyaba kwenda kabisa pale.
Ah, go.
Dickson Mwakyaba, Dokta Tunduma mara ya kwanza. Ni sabu ya kweli. Hii ni sabu kabisa. Huyu ni super sabu. Dickson Mwakyaba sasa kutoka Tunduma anaipatia Tunduma goli ya kwanza. Tunduma anaongoza. Tunduma anaongoza. Sasa anaipatia Tunduma goli ya pekee kabisa. Huwezi kuamini. Huyu jamaa ana mwili kama wale wa Kameruni. Kuna mashaka na uraia wake. Kuna mashaka na uraia wa Dokta. Na tutaambiwa anaweza kawa kipindi cha pili muda wowote kipenga cha mwisho kinaweza kukalia. Sasa wale wakaguzi tunaomba wasogee karibu kabisa hapo walipokuwa Gilead, wasogee karibu kabisa, ukaguzi uanze mara moja.
Stani.
Gilead wako karibu na Arusha Tiger wako karibu, tunaomba wasogee.
Tulia kidogo tu. Taratibu, yani matibabu lazima ugue kidogo. Kidogo tu, yani vumilia mwanamume, kidogo tu, kaza kidogo. Kidogo tu. Kinauma lakini bora sasa hivi kuliko kuja tu vile. Hata huruma. Baba, vumilia baba, Vumilia mengi kidogo. Vumilia, vumilia.
Ila kwa vile hapa ni Tanzania na tunaongea na wana ukaguzi ni wa Gilead yuko karibu kabisa.
Sana kidogo tu. Kidogo.
Huyu ni dokta bingwa wa mitishamba kabisa, anakimbia kama faru. Huyu jamaa ni mkubwa kama nyoka. Kama ukaguzi, DJ shikilia kidogo. DJ shikilia kidogo.
Bwana Diki, hebu tuambie ilikuwaje wewe?
Ndio. Unajua kwanza nimetoka kwenye ajali.
Eh.
Then nikaona mechi ya kwanza tumeipoteza. Sasa nimefika hapa nimekuta mechi ya pili na nimekuta ni half time.
Ndio.
Nimeona timu kidogo inalegalega.
Ndio.
Mimi ni striker, najua kuwachezesha mafuadi wangu, hata mimi mwenyewe najua kucheza. Basi nikapata nafasi nikaifia timu yangu. Ndio matokeo, hatuwezi kutoka mkoa wa Songwe tukaja kupoteza mechi Arusha. Tumetoka mbali sana.
Nimeona
Mungu ametusaidia, tumepona ajali, tumefika salama. Nikasema ngoja nifie timu yangu, na kweli Mungu amenibariki, nimefia timu yangu, tumepata ushindi wa goli 1 dhidi ya Mtwara Veteran.
Papa Owino yuko pale anafanya ukaguzi. Amekuja Sulani
yaani huwezi amini, nimeona ulivyokuwa mwepesi. Baba ulikuwa unazungusha.
Vibaya sana, vibaya sana.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Tu ndio tuambie matokeo vipi?
Bwana, safi kabisa. Unajua game la kwanza linitoa kabisa kwenye mudi. Nilikuwa nimeondoka kwenye mudi, lakini nashukuru Mungu kwamba game la pili tumefanya vizuri, tumecheza mpira, tumetulia, tumepata goli.
Aha, unaambiaje watazamaji?
Bwana, watazamaji naomba waendelee kutuamini tu kwamba Veterani tumetoka Tunduma kilomita 1000 na kitu, tumekuja Arusha. Tunataka kufunga magoli.
Mwanzo ilikuwa ni tatizo, ni mwanzo ilikuwa mna
Mwanzo ilikuwa tu ni upangaji wa timu wa walimu, lakini bahati nzuri wamejirekebisha, wamepanga timu vizuri, timu imekwenda vizuri, hatimaye tumepata ushindi.
Waliahidiwa kwamba goli moja 20,000, kila goli 20,000, kama unavyoona wamefunga goli moja amepewa 20,000. Manager anafanya yake.
Team manager wa Tunduma Veteran anasema ana maongezi, anataka awasalimu kidogo. Mechi iliyopita Tunduma Veteran wameshinda goli 1-0, goli lililofungwa na Dickson Mwakyaba. Huyu Dickson Mwakyaba, bango la hii Tunduma Veteran liko barazani kwake kabisa. Wasalimie kidogo meneja.
Yuko wapi kwanza niongee naye?
Asante.
Asante, asante. Kwa niaba ya Tunduma Veteran, kwa niaba ya meneja wa timu Tunduma Veteran, tumesikitishwa kidogo, tulipewa watoto mechi ya kwanza kuvunja nguvu, lakini nguvu ziko za kutosha.
Wewe piga na kibendera changu kilichoumia.
Meneja amesema amekukabidhi 100,000 baada ya kutupia goli. Kweli? Team manager
Amesaidia malazi. Wako umezoea na Zambia. Yaani dola 50, dola 50, $50. Tunayo Tunduma Veteran. Tutakutana tu wai pale, mambo yote tutawasha pale.
Huyu mkewe na wivu.
Ile 100,000 ni ahadi ya meneja wa timu Omari Mkuna.
Ndio.
Aliahidi nikipata goli atanipa zawadi ya 100,000 shilingi.
Ndio.
Kwa hiyo nimepata 100,000 shilingi kwa ajili ya timu ya Tunduma Veteran. Ilikuwa zawadi, kila goli moja aliahidi 100,000 100,000.
Sasa hiyo 100,000 unaweza kuifanyia nini?
Hii 100,000 siwezi kufanya mwenyewe, goli sijashinda mwenyewe pamoja na ushirikiano wa wachezaji wa Tunduma Veteran. Kwa hiyo tutaifanyia kadanse leo pale 2Y Pub.
Kwa hiyo tujiandae.
Tujiandae, mjiandae. Alafu kuna dola 100 nyingine kaniahidi Sadiki Fumbwe, Ali Sadiki Fumbwe amesema dola 100 atanipa, kwa tutakuwa kama 350,000.
Kwa hiyo full shangwe.
Leo kujinafasi, karibuni sana.
Poa. Anza.
Jina langu naitwa Omari Mkuna, manager wa timu ya Tunduma Veteran.
Ndio. Manager wa Tunduma Veteran.
Yeah.
Tumeona umetoa 100,000, hii 100,000 kwa ajili ya nini?
Nilitangaza kila goli linalotokea tunatoa 100,000.
Kila goli 100,000.
Yes, kila goli.
Kwa hiyo wangeshinda mabao 10
wangepata 1,000,000.
Kwa hiyo wajikaze sasa waende.
Na kwa bahati mbaya mechi ya kwanza sikuwepo.
Ndio.
Nilipata matatizo barabarani, unajua kusafiri. Tunduma mpaka kufika Arusha ni mbali. Nilipata matatizo barabarani, kwa hiyo bahati mbaya mechi ya kwanza sikuweza kuwepo, lakini mechi ya pili kama manager nimekuwepo. Nafikiri hata uwezo wa wachezaji umeongezeka, morali imepanda. Nafikiri mmeona wenyewe matokeo ya mechi ya pili yamekuwaje.
Kwanza pole sana kwa safari na iliyokuta njiani.
Nashukuru.
Labda nini unaweza kutuelezea vizuri kwa sababu wewe ulikuwa dereva ile gari. Tatizo ilikuwa nini sasa?
By the time na drive ilikuwa around saa 8:30.
Ndio.
Akatokea ng'ombe akacross barabarani wakati nikiwa kama mita 2 hivi. Kama dereva nilishindwa kumkwepa. End of the day nikaona nikimkwepa, nilikuwa na abiria ndani ya gari, ningeweza kuwaua wote. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema huyu ng'ombe inabidi nimalizane naye. Kwa hiyo nikampiga katikati. Kwa hiyo bahati mbaya gari imeharibika right off, lakini sisi wote hakuna hata mtu alichubuka. Kwa sababu nilikuwa na confidence naendesha gari, nimeendesha gari muda mrefu najua. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho. Kwa hiyo gari iko right off, lakini najua inaendelea na utaratibu wa kipolisi na mambo ya bima watamalizana na
Tukirudi basi kwenye swala ya timu, una neno gani la mwisho la kuambia wachezaji wako?
Kwenye timu nilichokuja kikubwa kuongeza morali. Morali iwe juu. Najua timu iko vizuri, lakini baada ya kusikia team manager amepata ajali na nini, kwa hiyo morali ilishuka. Kwa hiyo sasa hivi morali iko juu, kwamba wengi walikuwa, nimepigiwa simu nyingi jana kwamba bwana tunasikia uko hoi, uko mahututi. Kwa hiyo at least leo ameniona, nafikiri morali imepanda, iko juu.
Kwa hiyo saizi ni full shangwe.
Full shangwe. Nashukuru, nashukuru.
Poa, poa, poa. Tatizo lilikuwa nini mechi ya kwanza mkashindwa kushinda mpaka mkafungwa?
Okay, kwa mechi ya kwanza jinsi tulivyoanza, kwanza tulikuwa tumeanza wachezaji wakiwa wamepoa, kwanza walikuwa hawako kama wako kwenye utayari wa kujiandaa kwa ajili ya kucheza mchezo. Ukitaka uangalie kipindi cha kwanza jinsi walivyoanza na kipindi cha pili walivyobadilika baadaye, baada ya kufanya marekebisho na kuingiza kwenye morali ya mchezo, ndipo walipoanza kwenda vizuri zaidi. Nadhani ilikuwa ni ule uchovu nao ulikuwa umechangia pia, baadaye walipofunguka kweli game ilikuwa limeendelea vizuri zaidi.
Sasa mmejipanga vipi kuhusiana na mechi zinazofuata?
Kwa mechi zinazokuja ukizingatia hii iliyopita ya Mtwara tumeshashinda moja, nadhani sasa hivi watu morali tayari imeshaamka. Kwa hiyo tuna uhakika mzuri kabisa sasa hivi wa kuendelea na ushindi kama kawaida yetu.
Mmebakiza mechi ngapi sasa?
Sasa hivi kwa leo kuna hii mechi tuliyocheza ilikuwa ni ya mwisho, kwa hiyo kesho pia tuna mechi mbili, na kama endapo tutashinda kuingia kwenye kundi la washindi, ina maana tutakuwa na mechi tatu.
Sawa.
Tatizo ni kwamba wachezaji wa timu yangu walikuwa hawajajitambua na uchovu wa safari umewafanya kwamba yani wamekuja kustuka mapema jioni kabisa wakati game inaisha. Lakini nafikiri uchovu wa safari ndio uliowafanya kwamba timu yangu ishindwe kucheza mpira niliowaelekeza.
Labda ni mbinu gani ambayo mmeitumia sasa? Nimeona mechi ya pili mmeshinda tena kwa kishindo.
Mechi ya pili niliwapa majukumu na kila mtu nashukuru kwamba amefanya majukumu kama nilivyokuwa nimemwelekeza, kwamba tukabe sana na tupige sana golini, na ndio kilichotokea mpaka nimeleta matokeo kama haya.
Labda mna mechi ngapi ambazo tena zimebakia mbele zenu?
Kiukweli tumebaki hiyo na mechi moja na ndugu zetu wa Kenya ambao tutacheza kesho saa 2 asubuhi. Hii mechi kwangu ni ya muhimu sana, ninatakiwa nishinde, na mimi nina uhakika kabisa wa Kenya lazima mimi niwafunge. Wachezaji ni kuwapa tu kwamba watulie na wajue majukumu yao ndani ya uwanja, hatimaye matokeo yatakuja tu, kwa sababu mpira una matokeo matatu, ila matokeo ya kwanza ya ushindi ni lazima.
Na swala la chakula, ila taratibu na juhudi zilishafanyika.
Mimi nadhani ukiangalia shida kubwa ilikuwa ni uchovu wa safari mkubwa sana, maandalizi ya kupata sehemu ya malazi tulipata shida kidogo, tukahangaika wenyewe, wenyeji hawakutuandalia.
Kwa hiyo muda si mrefu tutajumuika kwenye chakula. Namuona rafiki yangu Aisha anakula vitu taratibu, hataki shida na mtu.
Kwa kuna aina fulani ya uchovu imesababisha tukashindwa kuperform ile game, lakini pia sababu nyingine tulijiandaa kwa ajili ya game kwamba sisi tunacheza game ya pili, lakini baadaye tunaambiwa sisi tunacheza game ya tatu.
Kuja anaonekana ameshalewa, haoni vizuri. Nikimuuliza ngapi ngapi mbili gari hapo hawezi sema.
Kwa hiyo kisaikolojia tukarudi nyuma, lakini tumerudi vizuri, tumefungwa ile game, sio mbaya, tumejitahidi, tumerudi game ya pili tumeshinda.
Kuja ngapi ngapi mbili hadi na
Kwa ule uchovu umeisha, maandalizi tumeyafanya kwa awamu nyingine, nadhani vitu vimeonekana na tumepata ushindi.
Sio kwamba labda kwa sababu wachezaji waliahidiwa kwamba goli moja 100,000 ndio liliwapa motisha kucheza vizuri zaidi.
Hapana. Unajua motisha katika mpira ipo na kila mmoja akipewa motisha huwa anaongeza juhudi. Kwa hiyo kiwango ni kile kile, motisha ni kwa ajili ya kuongeza juhudi.
Ramadhani Jackson Makwale, mimi ni afisa michezo na utamaduni halmashauri ya mji Tunduma ambayo inapatikana mkoa wa Songwe, mkoa wa kusini kabisa.
Ndio afisa.
Kimsingi tumekuja tuko Arusha kwenye bonanza la kimataifa. Bonanza hili limeshirikisha mikoa mbalimbali, kwa maana ya mikoa ambayo imealikwa na mkoa wenyeji ambao ni ndugu zetu wanaitwa Kitambi Noma. Wao wamekuja wametuandalia bonanza zuri linashirikisha michezo ya mpira wa miguu. Sisi kama Tunduma halmashauri kutoka wilaya ya Momba tumekuja na timu yetu tukiwa watu kama 40. Tunalopenda kushukuru ni kwamba tumechukulia sehemu hii kama eneo pekee la kuonyesha kwamba Tunduma kwenye mpira wa miguu, kwenye michezo kwa ujumla wake, sisi sio haba, tunaweza, tunacheza na tunavyo vipaji vya kutosha. Na pengine niseme tu kwamba liko jambo, tunaposema veterans tunazungumzia wachezaji waliocheza mpira wa miguu zamani. Kwa hiyo liko jambo tunawafundisha wadogo zetu, watoto wetu kwenye mji wa Tunduma kwamba unyayo huu tunaouacha, uwezo tunaoonyesha leo, wakiiga kipindi hiki cha teknolojia, wao watakuwa ni bora zaidi. Kwa waasa vijana wanaocheza mpira mji wetu wa Tunduma, tujitahidi kuonyesha ujasiri, lakini kujifunza kutoka kwa wale waliocheza mpira kama Tunduma Veterans. Na pengine tuseme tu kwamba tunashukuru kwamba halmashauri yetu kwa maana ya mkurugenzi, lakini kwa maana ya halmashauri kwa ujumla, mkuu wa wilaya ya Momba Mheshimiwa Juma Saidi Ilando ameendelea kusisitiza kwamba vyama vya michezo, vilabu vya michezo mbalimbali viendelee kushikamana, na pengine nguvu ya serikali itaonekana pale klabu au timu inapoonyesha ushiriki wake kwenye michezo mbalimbali. Kwa mfano sasa tunao vijana ambao wamequalify kucheza ligi ya taifa ya mikoa. Kwa hiyo tunasema tunawapongeza Migombani FC, tunawapongeza na tunaamini kwamba wakiendelea basi serikali itakuwa nyuma yao.
Tutambue uwepo wa Moshi Veteran kutoka Morogoro wako katika viwanja. DJ shikilia kidogo, DJ shikilia kidogo, DJ Bishop shikilia kidogo. Shusha zuia kidogo. Shusha vizuia kidogo. Shusha vizuia kidogo. Shusha vizuia kidogo.
Sema. Hawa ni ndugu zetu, ni ndugu zetu kutoka Tunduma. Noma, kitambi noma. Noma. Sema, kitambi noma, sema. Sema green yard, sema green yard. Sema, DJ twende kazi, hao ni ndugu zetu kutoka Tunduma wameburudika. DJ twende kazi, twende kazi, twende kazi. Twende kazi, twende kazi DJ. Pambano yanaendelea, Mtwara wanaongoza goli moja. Mtwara wanaongoza goli moja. Na jirani zetu wa kanda ya kaskazini.
Shusha kidogo hiyo nani, sura zile zionekane kabisa.
DJ zuia kidogo, shikilia kitu. Green Yard wamepata penalti. Tunduma Veteran wamekabidhi zawadi kwa Mr. and Mrs. Tuwai, wamemkabidhi manager anaambiwa awavalishe mama, ila Stone amesema huwezi mshikia mke wangu, nitamvalisha mwenyewe. Kwa hiyo manager kaa mbali bwana, usije hao watu wa Arusha wana bunduki tofauti na kwenu kule Tunduma. Usimuona amesogea Tunduma kwenu kule mnajaza tu mawe barabarani kwenye maandamano ya Chadema. Hapa kuna mikwaju. Mwana anamvisha mwenyewe jezi yake. Unaweza ukakosea mkono ukashika sehemu nyingine alafu tukaleta shida hapa. Mpira unaendelea na huku Green Yard wanaongoza goli moja lililopatwa kwa mkwaju wa penalty. Owino sasa ametulia, pressure na sukari na BP zote chini, zote zimetulia. Anasema sasa Owino anasema nimekuja kwa ajili ya ushindani, sijakuja mimi, achana na wale bulubulu. Sisi sio bulubulu. Sisi sio bulubulu. Waandishi wamesogea hapo wanapiga picha vizuri kabisa. Kocha Kitambi yupo hapo. Kuja safi sana, njoo hapa niliko na golikipa mwenzangu anasema misuli imeshika. Katikati ya mji DJ shikilia, tuheshimiane kidogo. Nimegundua hapa katikati ya mji kina Marieta wananisumbua. Sasa nimewaleta kwa katikati ya jiji la Nairobi na pembezoni mwa Tanzania. Kwa hiyo nimekuletea yule mtu anaongea vizuri, ila kutongoza hapa kama
Hi, my dear. How are you doing? What's your lovely name?
Okay, nice meeting you. My lovely name is Angela.
Angie, I like your style. Eh? I like your smile.
Thank you so much. You're so kind.
So kind, huh? You live in Arusha here?
No, I'm from there.
DJ, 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 DJ. Unfortunately, Angie is having the boyfriend around, eh? But she wouldn't mind my company. Would you mind?
DJ, hold on, hold on, DJ, hold on. He owns a car. Oh my God, oh my God. This girl is in love with a car. Oh, no. Oh, yeah, this is not love. Are you in love with the car? Oh, yeah, she's a guy.
DJ, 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 DJ,
Anasema mume wake ana bunduki, ananipiga risasi. Mumeelewa hiyo? Lakini mimi nina risasi hii ya katikati. Gari wote.
DJ, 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 DJ. Tofauti ya ladies from Kenya na au Nairobi ni kwamba Watanzania hao ni watu wa action tu, ni watu wa action. Niki kichi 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 kichi, masuala ya stori nyingi sana hawana.
Tofauti yetu
Wao ni kichi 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 kichi.
Hey, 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 DJ, DJ bana. Wewe DJ. Umesikia Watanzania wanapenda vitu za iti, iti, iti. Wakenya wanapenda vitu za ouch, ouch, ouch.
Sasa ni umo umo.
Kenya tunapenda lembelembe.
Lembelembe, weka, nimekusikia. Unasema lembelembe.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.